Maisha ya ugaibuni tukiwa na Mr. Kingo, tunaendelea na sehemu nyingine inayofuata. Lakini kabla ya yote pia msisahau pia kusubscribe pia chaneli yetu ni ya YouTube Bab_Seifu, na pia tuko kwenye TikTok pia tunatumia ni Bab_Seifu. Kwenye TikTok pia tupo na kwenye YouTube pia tupo. Msisahau kusubscribe chaneli yetu ambayo ni Bab_Seif. Tuendelee Mr. Kingo, sauti kidogo.
Sawa. Kwa kweli siku hiyo yule bosi akasema kwamba bwana, hii kazi kutokana na bado itabidi iendelee kwa kesho. Na kweli kama sisi tulivyokuwa watu watatu tulioifanya ile kazi yetu ya kinyesi, tukawa tuko pembeni, wenzetu kweli walikuwa pembeni wakagaiwa maokoto yao, na sisi tukawa tuko pembeni. Mara kidogo maokoto yetu yakaja. Kweli katika kuangalia tukajikuta kwamba mimi nagewa randi 100 na mwenzangu yule, wale wengine kusema kweli sikujua wamegewa kiasi gani, lakini mimi moja kwa moja nikachukua ile randi 100 yangu nikaweka mfukoni, nikamwambia jamani, ndugu zangu, kwa hapa leo mimi wacha nikajipumzishe, nisogee mjengoni kwangu, kwa sababu mimi bado mgeni maisha haya. Akaniambia basi Mungu atakusaidia bwana, wewe usiwe na wasiwasi yoyote, wewe nenda ili kesho jitahidi hapa tuweze tena kuonana hapa hapa kwenye kazi. Kwa basi inshallah, wacha mimi niweze kuondoka. Kweli mimi pale ikabidi niwaache watu wote. Mimi nilikuwa kama mtu wa tatu katika kundi lote lilikopo pale. Mimi huyo taratibu nikawa naelekea mjengoni kwangu. Kweli nilivyosogea mpaka mjengoni kwangu, nilipofika pale kama kawaida yangu, kwa sababu mazoea pale yalikuwa bado sijafahamu vizuri, nikasimama kama kawaida yangu kuangalia nani atafika pale kwenye lifti ili niweze kupata msaada na mimi niweze kupanda juu kule. Basi kweli nimekaa kama robo saa nafikiri, umeona bwana, kwa sababu kutokana na muda wenyewe ulikuwa bado hujakuwa mkubwa, kiza kijaingia. Mara kidogo nikaona ndugu zangu kama wawili watatu wanaingia mule ndani. Kwanza kundi la kwanza lilipita, lakini sikutaka kwenda nao. Kundi la pili ndo nikaona hawa wanaweza kuwa ndugu zangu. Kwa kweli wale jamaa walivyoingia pale, na mimi kweli nikaenda pale kwenye ile nani lifti mpaka namba 8. Mpaka namba 8 tukashuka, kuna kushuka mimi nikaelekea chumba namba 4, wao wakaelekea katika vyumba vyao. Walipofika pale nikagonga kugonga, ndugu zangu kweli wakawa na furaha, na mimi wazangu walikuwa kweli bado wananipa hofu kwa kweli. Unaona bwana, lakini nilipofika mule ndani kama kawaida yao, mule ndani bwana mineli kweli inavutwa.
Mm.
Yani mimi mwenyewe kutokana na hali yangu, kwa sababu nimetoka Bongo nilikuwa sivuti sigara, umeona, nilikuwa navuta tu bange, lakini unga nilikuwa sivuti.
Mm. Mm.
Lakini mule ndani unga ulikuwa unavutwa, bange zinavutwa, pombe zinanywika, yani starehe zote.
Mm. Mm. Kwa jumba lipi sasa hilo?
Kwa ile jumba la kwanza walionipokea wale rafiki zangu, wale la kwanza rafiki zangu, wale rafiki zangu, kwa sababu kule katika ile jumba lingine lile kule lilinishinda kwa ile hali ya kule.
Ah, ile jumba la kwanza kabisa kupokea marafiki zako Lilikushinda kule.
Ile hali ilikuwa mbaya zaidi, nikaona hata mimi kwa maisha yangu haya bora nikaamua nirudi kule kule kwa rafiki zangu wa kwanza wale.
Wa kwanza.
Umeona bwana, ambao wale marafiki ni sikutegemea kama nitakutana nao kwa sababu walisoma homeboy.
Maboi ni wale kule ambao wanatumia mitutu yani.
Wale waliotoka kwenye mazingira wanatumia mitutu mitutu wale ndo mahomboi wale kabisa kabisa wa kitaani. Lakini nikaona maisha kule kusema kweli sitayaweza. Nikaona tu bora nirudi.
Kwa hiyo sasa baada ya kufika geto pale kwa washikaji wanavuta bangi unga nini?
Baada ya kufika pale kama kawaida, jamaa wale jamaa kusema kweli wako vizuri, pamoja wanavuta mabange yao maunga mule ndani, lakini wale bwana mule ndani, kwa sababu nilikuja kuwachunguza na ule jamaa wangu mmoja katika wale wawili, nilimuuliza, akaniambia, akanipa solo story za mule ndani, akaniambia bwana, humu ndani bwana, humu uzio tuko kama watu 7 ambao tunakwenda vizuri, yani tunawekeana nani, tunawekeana oda kiwiki wiki.
Mm. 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 Mm.
Yani kuna mtu pale anaweka chakula siku moja, yani ananunua unga, sukari, nini nini nani sijui takataka zote, zikisha ananunua mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana. Lakini mimi sasa kazi yangu pale nikamwambia jamani, mimi nikirudi mavyombo yote yaweke. Kwa hiyo nikirudi mimi kazi yangu ni kuchukua majombo yale kuosha, nachukua vyombo vile navipeleka pale kwenye dustbin, ninachukua nani maji naosha, nasafisha, naweka bila kuambiwa, ni ili kwa sababu unajua unapokuwa mgeni sehemu ni lazima kidogo uoneshe na nani ushirikiano, hata wale wenyeji wakuone kwamba kweli wewe umeona bwana, na wanajitahidi kusema bwana vipi, piga hata kidogo, lakini naambia jamani, ni bwana maisha yangu jamani bado, au sio bwana?
Kuosha. Mm. Lazima upige ushirikiano yani. Una umuhimu.
Kwa hivyo vitu mimi Sasa hivi kwanza mpaka nipate nani, kwa sababu sio unga, bange yenyewe niliamua tu kwamba nisivute hata bange, hata ile sigara, hata pombe kuigusa, kwa sababu mule ndani mapombe makubwa yapo yale yenyewe ndani, watu wanalewa wanafurahi nini, lakini mimi nipo mule ndani kama nani hivi kufanya kazi fulani na kuwachunguza rafiki zangu maisha yanakwenda vipi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kweli nilipofika pale nikaoshaosha mavyombo nikaweka pembeni siku hiyo usiku.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu kiza kishaingia mida saa 2. Sasa yule jamaa wangu mmoja akaniambia, bwana vipi ndugu yangu, unavyoona maisha vipi huko unapokwenda kufanya kazi? Bwana maisha huko bwana vizuri. Sasa bwana sikiliza bwana, jitahidi sana au sio bwana, maokoto yako kujipigilia. Ule jamaa mmoja yule kidogo alikuwa ananipa mwelekeo yani, ili nini zile kazi unazofanya wewe kule zisiwe endelevu, kwa sababu sisi watu wa Bongo hapa sisi mara nyingi hatufanyi kazi, sisi tunafanyaga biashara. Unaona, ukishapata msingi unafanya biashara. Umeona bwana, ndio maisha yetu ya hapa South Africa. Lakini ukiwa unataka kufanya kazi, basi ufanye kazi zile za maana. Umeona bwana, lakini wewe kwa sababu sisi maisha yetu tunakuja hapa hatujasoma hatuja nini, sasa kupata zile kazi za maana inakuwa mara nyingi sana sio kweli. Au umetoka zako Bongo, labda upo katika ufundi design yoyote ambayo labda umakenika nini nini, lakini kama ndo umekuja huna ufundi wowote sasa umefika tu hapa, inabidi sisi mara nyingi kama unavyoona tunaweka vindau kwa biashara, tunakwenda katika masoko huko kama soko la Mandela, tunaenda kule kubanka matunda nini maepo, unamwaga kama vile unavyoona Bongo au hapo Carton Center pale, unaona Bongo jozi saizi mida kama saa 10 kuanzia saa 9 tuseme, unaona biashara za nguo pale, kwa sababu huko mitumba bei rahisi, una booking nini, unasimama unauza na biashara unafanya.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo bwana, ndugu yetu bwana, ndivyo hivyo. Basi mimi nikaambia ndugu yangu nani bwana, kweli mimi bwana mwelekeo wako na ukubali sana na nashukuru sana.
Mm.
Basi hamna shida ndugu yangu, ndio hivyo. Umeona bwana, ndo akanipa sikia kana bwana, humu ndani bwana, sio nilijumba tu kwa watu wengi, humu kuna mataifa mbalimbali.
Mm.
Humu kuna mataifa mbalimbali unavyofikiria katika nani, katika ile jengo hili.
Mm.
Pamoja na majengo unayoona haya mengine haya yamefungwa fungwa hapo kama matano hapa. Umeona hapa South Africa yenyewe Jozi. Lakini mijengo yetu pamoja umeambiwa kufungwa, lakini kidogo watu wapo, afu tuna wakubwa wakubwa kidogo wa Nigeria wapo humu ndani, wenzetu kidogo wana mwelekeo wa maisha.
Mm.
Basi hakuna shida. Bwana, mimi nipo pamoja na nyinyi, nyinyi ndo mnaniweka hapa. Kwa hiyo mimi siwezi kuleta dhara lolote, na wasikiliza ndugu zangu popote pale itapotokea lolote, mimi inabidi mniambie. Akasema basi hakuna shida. Kweli bwana, watu pale wakafurahi, wakaanza kulewa usiku nani mapombe. Unajua mimi tena sio mtu wa kusema labda nikae mpaka wao na wasikilize. Mimi muda unapofika nimechoka, basi nakuwa nafanyaje, na dondoka kwenye godoro, kwa sababu magodoro yale yapo, kwa sababu kule sio kitanda kule, yani magodoro tunakuwa tunatandika chini, magodoro makubwa makubwa, magodoro makubwa yale. Kwa hiyo yanakuwa godoro moja ya watu watano.
Mm.
Kwa hiyo ndani tulikuwa tunalala kama kile chumba chenyewe tulikuwa tunalala watu kama 15 hivi. Umeona bwana, 15 watu tunafika kwenye kile chumba mule ndani.
Da,
Umeona bwana. Kwa hiyo yani ni kiasi kwamba yani ndo maisha kule.
jinsi alivyo.
Ndivyo yalivyo. Usitegemee kwamba labda utafika kule utakuwa unaishi tu mwenyewe kwa maisha yetu sisi, yani tunapokwenda sisi kisafari zetu, kwamba labda utafika mwenyewe tu ukaishi kwenye chumba chako peke yako. Hapana. Yani kule kuishi kule kimobumobu, yani watu 20, 15, watu 10, watu 7. Unaona, kwa hiyo mwenyewe baadaye kama maisha yako utaona umefanikiwa, mambo yako mazuri, labda unaweza ka booking mwenyewe chumba chako kimoja, lakini mmoja mmoja ni wachache sana. Wengi wao wawili, watatu, kama hivyo ninavyokuambia, 5, 10, 15 mpaka 20 watu wanalala. Kama mapagala yetu hapa nani, mijengo hiyo, sio merchandise, Ntakepu, Dolo Florentini, umeona mara hiyo ndio mijengo ambayo inasifika pale Johannesburg. Kwa hiyo yani vagrant, maisha yani ovyo ovyo yani tunajua bwana. Kwa hiyo
Ehe, tuendelee sasa.
basi kwa hiyo bwana, muona bwana, kwa kweli mimi nilipopumzika mpaka wenzangu wale kweli, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wanavyopiga ndani mule ndani makele makele, kulala wanalala kwa muda mchache sana. Kwa hiyo muda ambao mpaka wamelala, kusema kweli mimi nilikuwa tayari na mimi nishapoteza usingizi. Sasa kweli kuna kulala siku hiyo, kufika
Mm.
mida ya saa Saa 10 usiku
Mm.
mara unaanza kusikia hey, wewe mule ndani hey, kumbe bwana yale makelele yaliokuwa mule ndani, kumbe bwana helikopta imekuja bwana.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, helikopta imekuja usiku nani saa 11 ile imeanza kushusha nyavu. Umeona bwana, kufunikwa lile gorofa letu lile.
Mm.
Umeona bwana, imeshushwa nyavu mpaka chini.
Mm. Mm.
Umeona, lakini mimi ndo mgeni sijui, lakini watu bwana nani Kaburu ameshavamia bwana, ameshavamia.
Mm.
Kwa hiyo vyumba mule yani makelele mtindo mmoja bwana. Umeona bwana, nyavu chini kule sasa baada ya kufungua ule mlango kutoka kusikiliza magari ving'ola sasa. Magari za polisi ziko chini, gari karibia ya tai 30 chini kule. Yaani ndo kwa mara ya kwanza naona leo ndo tumekuja kukamatwa kuchini. Yaani jawabu sipati kwa sababu kila mtu anaongea lake. Na mimi tena ndo nimeshachanganyikiwa, nikasema ngoja tu niwaache wenyeji hawa tuangalie kitakuwa vipi na wao litakuwa vipi ili tukio. Watu hii maana naona watu wametokea huku, watu wametokea huku, watu wakitaka kushuka chini. Kumbe kule chini tayari watu washapigwa teru kote yani. Kwa maana ile nyavu iliyopigwa imepigwa kwa maana watu wasifanyeje?
Wasikimbie.
Wasikimbie, wasitoke. Tumewekewa nyavu. Kwa maana baada ya kuwekewa nyavu kule chini yale magari polisi nje, kumbe mbwa amemwaga karibia sijui 50 mbwa wa kipolisi unaambiwa. Yani jamaa wanavyonani sasa huku nje, yani leo hakuna kutoka mtu. Aisee, niliogopa sana. Nikasema hii sasa ni kitu gani? Dhahama gani? Ngoja tuangalie itakuwaje huku na huku. Jamaa wangu yule kila nikimuuliza akaniambia, bwana hapa bwana ndugu yangu wewe subiri kwanza kitachotokea tutajua. Lakini mambo haya mara nyingi South Africa huwa yanatokea, jamaa anasemaje hii ukiona hivi kuna ball section, kwa sababu hawa wa Nigeria wapopo hawa, maana kule wanaitwa wapopo wa Nigeria. Umeona bwana, hawa si wanakuwa wanadili na madawa ya kulevya. Kwa hiyo inaelekea kuna vitu ambavyo wamevifanya vikubwa, ndio maana wameamua kuja kufanya mchezo huu hapa, ambush pale, kwa sababu wangekuja kufanya ambush yao, kwa sababu wenzetu tunajua wanakuwa na uwezo mkubwa sana.
Fanya ambush mle. Mm. Mm.
Kweli lile ambush waliokuja kufanya pale, hakuna kutoka mtu pale na ving'ola kweli. Basi kama dakika kama nusu saa tuchukulie, umeona bwana, mara polisi sasa wakaanza kuingia, umeona bwana, wakaanza kuingia ndani mule, kuingia ndani, kila mtu kwenye chumba chake, rudi yote kwenye chumba, kila mtu kwenye chumba chake.
Ndani.
Kwa hiyo polisi wakawa wameingia huko, wameingia huko. Sasa pale kwetu sisi wakawa wameingia polisi kama 7 kwenye chumba chetu, umeona, wengine wamesimama nje, wengine ndani. Sasa pale kila mtu anatoka anakuja hapa sebuleni, unatolewa mmoja mmoja, unatolewa mmoja mmoja, unasachiwa unakaa pembeni, unasachiwa unakaa pembeni, unasachiwa unakaa pembeni. Umeona hiyo?
Mm.
Na sio kwamba alitupiga, akupigwa mtu, ila unasachiwa unaambiwa kaa pembeni, unasachiwa unakaa pembeni. Kwa hiyo tulipomaliza wote kusachiwa, sasa mule ndani wakaingizwa mbwa kwenye chumba kile, mbwa mmoja tu aliingizwa. Kuingia mbwa mule akawa sasa anafanyaje?
Ananusa.
Ananusa harufu kama kuna vitu ambavyo vya hatari kweli. Yule mbwa kunusa nusa nini mule ndani, lakini sasa akawa yule mbwa amepata harufu ya nini, ya zile yale mabange bange yao na maunga yao ya mwisho mwisho kama vipisi tu vya nani vya mule ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mbwa akawa kama anabwaka bwaka, hataki kutoka. Kwa hiyo wale katika msisitizo wao wakajua humu ndani kuna vitu ambavyo vinafanyika tu vya uvutaji. Kwa hiyo yule mbwa akatolewa. Kwa hiyo pale ikafanyika sasa nini? Searching. Na ile searching sasa watu weupe wamesimama, askari mweupe amesimama anafanya mtu mweusi mzuru. Kwa hiyo tayari wakaanza kuna nini mule ndani, kutoa yale magodoro, kufanya hivi, weka pembeni, kufanya hivi, kuweka pembeni, kufanya hivi, kweli kusachi chumba chetu kile, kusema kweli hakukuta nini chochote ambacho cha maana mule ndani.
Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tumewekwa pembeni na vile vitu vimewekwa pembeni. Kwa hiyo searching zote zikawa zinafanyika sasa vyumba vingine. Kwa hiyo sisi tukawa tuko chini ya ulinzi. Kwa hiyo pale katika habari ambazo zilikuwa zinaongelewa kwamba bwana da hawa Nigeria ndo wanatuponza, kwa Watanzania ndo ambao ndugu zangu wanaongea hivyo bwana, hapa wa Nigeria kwa sababu wanaharibu sana wa South Africa. Muona bwana, wanavutisha madawa wana nani. Kwa hiyo kuna mzigo unasikia, sijui wanavyosema wenyewe, kuna mizigo imeingia sijui juzi, mizigo mkubwa mule katika lile jengo letu lile.
Jengo.
Kwa hiyo ndio maana polisi wamekuja kufanya ile section za mule ndani. Umeona bwana, kweli kweli ilifanyika suspect kubwa sana kwa watu, kwa wale mapolisi, muda wa karibia masaa 2 kutoka wale jamaa.
Mm. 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 Mm.
Kweli
Mm.
Ilivyo walivyomaliza kufanya vile, si ndo tukaruhusiwa, tukaambia bwana, hapa sasa hivi kila mtu hawe katika amani yake. Kwa hiyo kuna mijamaa sasa ndo ikakamatwa, walikuja na zile gari zao zile kubwa zile, yale ya kuingiza nani watu ambao wa nani wahalifu yani, wala migari mikubwa.
Wahalifu.
Kwa hiyo wa Nigeria pale wengi tu walichukuliwa wakatiwa mule kwenye nani kalandinga la kipolisi lile.
Kandinga la.
Basi walipotiwa mule kweli gari zikaondoka, wakapelekwa wapi? Kuna polisi moja ipo karibu pale pale inaitwa nani, Bozen Police, Bozen Police ndo alichukuliwa akapelekwa kule. Umeona bwana. Sasa alipopelekwa kule kweli amani pale kidogo ikawepo, na mida hiyo ilikuwa kama mida saa 4 kwenda mida saa 4. Kwa muda ule sasa mimi na sio mimi, wengi wao siku ile kazi ikawa imefenyeje, hakuna mtu aliyokwenda tena kwenda kufanya kazi.
Kazini.
Kwa hiyo siku ile sasa ndio ikawa siku ambayo kila mtu anafanya mambo yake, story ndio ikawa ndio hiyo, jamani, leo ndio imetokea hivi jamani, lakini ndo maisha.
Hiyo
Na mimi wakawa wananiambia bwana, ndo maisha yenyewe, ukisikia Jozi ndugu yangu, matukio mengi ndo hivyo. Kwa hiyo usije ukashangaa hivi vitu vinatokea, mambo mengi kama ulivyotoka huko njiani, mambo mengi umeyapata, basi na Jozi ndo hivyo hivyo yani. Hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo bwana, wewe usiwe na wasiwasi, wewe chukulia kwamba ushaingia hapa Johannesburg, basi vitu vingi vitavyokukuta wewe kubaliana navyo. Basi mimi nikaona vitu vya kawaida inshallah. Kweli tukalala. Asubuhi yake kama kawaida yetu bwana, mimi asubuhi nikaamka nikaona nielekee wapi, Msebenzoni kule kule kwenye nani ile shughuli yangu ile ya kwenda kubeba vinyesi kule, nikaelekea kule ya haja kule basi mimi nikaelekea kule, kuelekea kule bwana, kufika pale bwana, kuna kufika pale naangalia wale jamaa zangu bwana wapo, watu wanaendelea na kazi.
ya haja.
Kwa hiyo ikabidi mimi nifanyeje, nisimame. Umeona bwana, kusimama tu naangalia ule mpango wa kazi pale, naona hata sielewi elewi. Umeona bwana, basi mimi kwa siku ile kusema kweli nikaona hapa bwana, naona kama mpango wa kazi umefanyeje, kama ushakufa, ngoja mimi nifanyeje, nirudi tu nani mjengoni kwangu.
Nimekufa.
Kweli siku ile nilipotoka bwana, nikapita pita katika nani zangu, nikakutana na omboi mmoja. Umeona bwana, huyo mboi ni wa wapi? Ni wa sio huku Mbagala. Umeona bwana, huyo mtoto wa Mbagala huyo. Umeona bwana, huyo mtoto anaitwa Hamisi. Katika kukutana naye bwana, vipi bwana, ndugu yangu bwana, safi bwana, vipi maisha haya yatatangia lini? Au mimi uniulize mimi? Nikamwambia bwana, mimi kusema kweli hapa nina kama mwezi mmoja tangu nimeingia hapa Johannesburg, au sio bwana? Wewe je? Ah, mimi hapa sasa hivi bwana na miaka karibia mitatu niko hapa. Wapi ndugu yangu unaishi? Akaniambia bwana, mimi naishi kuna sehemu moja inaitwa Iblo. Umeona bwana, Iblo? Nikamwambia ah, Iblo bwana naisikia lakini sijawahi kufika. Ndo namwambia mimi yani, Iblo naisikia lakini sijawahi kufika. Akaniambia bwana, mimi nipo Iblo au sawa, lakini hapa mwenyewe nahangaika na mambo yangu ya kibiashara biashara tu za nguo nini, nakuja na ndau nachukua biashara zangu matunda matunda, wakati mwingine unajua biashara zile za kujichanganya changanya tu kujimix South Africa kama unavyoijua. Nikamwambia bwana wewe je? Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe niko hapo na washikaji zangu fulani, nimefikia hapo, mtoto mchanganyiko tuseme, lakini hao jamaa ni peace kweli kweli, nipo nao kimaisha, ila kuna kazi nilikuwa naifuatilia hapo, hiyo kazi yenyewe leo naona hakuna kilichofanyika. Nimefika hapo kutokana na mimi na ugeni wangu bwana, nimeshindwa kuna nini, nimeenda nimesimama tu. Sasa hivi ndo nimeamua kurudi, lakini zali ndo nimekutana na mtu kama wewe ndugu yangu. Kwanza nashukuru kwa hilo. Unajua mimi ninapokutana na ndugu zangu kama nyinyi, mzidi kunipa upeo. Kitu kikubwa mimi ni kazi. Mimi hapa ninachotaka kwamba nipate kazi na mimi niweze kujua maisha yangu yanakuwaje. Umeona bwana. Jamaa akaniambia basi bwana, sikiliza ndugu yangu, kama ungekuwa na msingi, kwa sababu mimi msingi wangu bwana ni mdogo kusema kweli. Umeona bwana, nikisema kwamba ni tukae pamoja mimi na wewe tuweze kufanya kuuza biashara na kufanya mimi na mwenyewe mipango yangu jinsi nilivyo sasa hivi, hiyo mimi nitakuongopea. Umeona bwana, mimi mwenyewe mpaka kuna kipindi nilikuwa napanga niende zangu bichi. Umeona bwana, yani bichi ni kule kule kwenda kupanda mambo ya kupanda meli. Umeona bwana, yani nitoke katika maisha haya niende bichi, nikakae bichi, niangalie ustaarabu wa meli kama vipi mimi nizidi kusonga mbele zaidi.
Umeona bwana, lakini nikaangalia mambo ya capital mane yenyewe hamna.
Mm. Hamna.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado nazunguka tu, sijajua maisha yako vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, ninachokwambia kwa haraka haraka zaidi, au sio bwana?
Mm.
Bwana wewe, kwa sababu ushanielekeza kwamba upo katika ule mjengo naishi pale, mimi yani mwisho wa wiki nitakufuata.
Mm.
Umeona bwana, nitakufuata twende ukapajue ninapokaa, alafu tuweze kugawana michongo. Nikamwambia bwana, ndugu yangu, jitahidi sana, kwa sababu hayo ni maisha mazuri, ni maisha ambayo nyinyi ndugu zangu ndio wenyeji, ili niweze kupata upeo na mimi vile vile muweze kunitanua. Umeona bwana. Akaniambia basi hakuna shida ndugu yangu, wewe tufanye hivyo sawa. Basi bwana, mimi nikarudi kurudi kule mjengoni sasa. Kweli kama kawaida, nilipofika pale kwenye lift yangu jamaa, nikapanda juu, kupanda juu sasa kule vizuri, baada ya kukutana na jamaa zangu kama kawaida, kazi zangu zile zile nikawa nafanya. Sasa jamaa mmoja, muona bwana, from nowhere mule mule, unajua kila unapokaa unauzidi kuzoeana na watu, muona bwana, wanapata kukujua na kukupa mwelekeo jinsi unavyoishi.
Mm.
Muona bwana, jamaa mmoja akaniambiaje, bwana sikiliza bwana, ndugu yangu wewe, au sio bwana, usiwe mtu wa kujisahau. Umeona bwana. Nikamwambia kujisahau kivipi? Akaniambiaje, wewe mbona mwanangu jinsi ulivyo upo ile kikazi kazi. Umeona bwana, kwa nini kama vipi? Hapa kuna kazi za mchomoko, watu wanapiga mchomoko. Mtu ukipiga mchomoko hapa ndani ya miezi mitatu tu unakuta mtu tayari maisha yako yako vizuri, ujue. Unakuta mzee miela ushapiga kibao, uko zako Bongo, tengeneza jumba lako, nunua magari yako, fanya hivi kila kitu. Hapa Bongo wengi wamenani, lakini ukisema bwana, watu wanakwambia sijui uanze sijui kufanya kazi, kununua sijui biashara, kufanya hivi, hapa utachelewa. Umeona jamaa anipanga anipampu, ananiambia hivyo, yani hapa kazi zipo za mchomoko.
Anaanza kupampu yani. Ah. Mm.
Kazi za mchomoko unazijua?
Za kuiba.
Kazi za mchomoko za kuiba, kwenda kupiga mchomoko, mnakwenda kule mnapiga doria katika mabosi kule wanapoishi. Unaona bwana, ukifika kule mnakuta wafanyakazi, wale wafanyakazi mnafanyaje? Mnamfunga kamba, ukishamfunga kamba yule mna nani mna
Tuendelee kwanza hapa ambapo anakupa habari ya mchongo kwanza. Aha.
sawa, unaona bwana. Kwa hiyo jamaa akaniambia, bwana, mimi nikupe mchongo ambao unajua mara nyingi unapata pesa faster. Unaona bwana, tukienda unaweza kukuta hela ipo kwenye nani, ipo kwenye nini shelfu, unapiga mzigo wa maana, unatembea Bongo. Unaona bwana, hapa sasa hivi wabongo wengi wametoka kidesign hiyo. Usifikiri kwamba wabongo wametoka hapa wamekuja kuuza sijui pipi, wamekuja kuuza karanga, wamekuja kuuza maepo hapa. Hapa sivyo hivyo. Hapa watu wamepigwa ngoma, watu wamefanya hivi, ndio maisha ya hapa. Ukitaka South Africa, jamaa ndo ananipanga vizuri yani. Hapa unatakiwa ujasiri. So umetoka Bongo umekuja hapa, unakuja sijui kuja kuuza karanga sijui ndizi, hapa mambo hayo hakuna. Jamaa ndo ananipanga, tupo ghetto yani. Umeona bwana, tupo kwa pembeni, jamaa anavuta mtoto wake ananiambia.
Mm.
Umeona bwana, mimi nikamwambia bwana, sikiliza bwana, mimi maisha hayo unaosema kusema kweli sio kwamba labda nitayaogopa, mimi na uwezo wa kuyafanya, lakini uyafanye ujue kwamba bwana unapofanya kweli kuna uhakika.
Mm. Mm.
Akaniambia kuna uhakika bwana, mambo hayo watu wanafanya tu yapo. Wewe angalia humu ndani nikikuonesha wote, ndo akaanza kunielekeza, umeona yule, umeona yule, hao ndo kazi zao. Usione humu tunakutana tu tunalala humu, watu wana shughuli zao. Mtu akipiga akienda kule anakuja kupiga mzigo wa maana. Usione watu hapa wanalewa, hapa watu wanapiga kazi za maana, mshindo.
Mshindo wa nguvu.
Mtu akifanya kazi anafanya kazi, anapiga mshindo wa maana. Umeona bwana. Kwa hiyo wewe usiwe nani lege lege hapa ukataka kuuzauza sijui karanga nini, asikongopee mtu.
Legelege. Mm.
Hizi kazi mwenyewe si unaona leo umekwenda huku, umeenda kubeba sijui kinyesi, umefanya nini kama unavyosema, haja sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo hivyo hiyo ninachokwambia mimi usiwe hivyo. Kwa hiyo bwana, kama uko tayari una uwezo wa kujiunga na mimi, umeona bwana, mimi naitwa, jina langu naitwa, unajulikana kote, mimi naitwa Kipanga.
Kipanga wewe.
Kipanga ananiambia.
Hatari wewe.
Hatari, ananiambia mimi jina langu Kipanga. Mimi napanga mambo, sifanye mchezo. Nikamwambia da, mwanangu, nikampa tano, nikamwambia nakubali. Wewe unaitwa Kipanga. Pale Jozi hakuna somjua Kipanga.
Eh?
Hapo Jozoni bagi hapo hakuna somjua Kipanga.
Eh.
Huyo Kipanga. Huyo Kipanga na sio Jozi mwenyewe anakwambia mimi shaka na hatari, Sijui nishakaa sijui Mpumalanga, nishakaa sijui Pretoria, sasa ananiambia sijui mimi nishakaa, yani unavyovijua miji yote mimi nishakaa na najulikana na nishabomoa bomoa kote huko, yani mimi safi.
Yote
Sasa nikakupata nguvu kazi kama wewe, yani mimi kazi yangu inakwenda vizuri tu, inakuwa nyepesi.
inakuwa nyepesi yani.